Hii imekuwa hali ya kawaida mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa zaidi ya miongo miwili, wananchi wamekuwa wakiteseka na mapigano ya mara kwa mara baina ya majeshi ya serikali na viongozi wa waasi. Wakati huu vita imepamba moto kwa mara nyingine, na zaidi ya upotevu wa mali na maisha ya wananchi, baadhi ya nchi zilizopeleka askari wake kusaidia kulinda amani nazo zimepoteza askari wake. Katika mkutano wa leo wa wakuu wa nchi za SADC, Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, ambaye ndiye mwenyekiti wa jumuiya hiyo, aliwaita waliopoteza maisha kuwa ni mashujaa na kutaka watu wasimame kimya kwa dakika moja kwa heshima ya wote waliopoteza maisha. Kupitia mkutano huo, Rais Mnangagwa akatoa kauli kwamba sasa SADC ni lazima ichukue hatima ya wananchi wa DRC mikononi ili nao waishi kwa amani na utulivu.
Wananchi wa mashariki mwa DRC kwa muda mrefu wameishi maisha ya mateso. Imefika wakati tuseme imetosha na tutafute kwa njia ya amani njia ya kupata amani ya kudumu katika taifa hilo. Nitumie nafasi hii pia kwa niaba ya SADC kukemea kwa nguvu zote mashambulizi yanayofanywa na vikundi vya kijeshi dhidi ya raia. Hili ni jambo ambalo tutalishughulikia kwa mujibu wa uongozo wetu wa ulinzi na usalama.
Mkutano huo umeitishwa kwa mapendekezo ya kamati ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC Troika iliyokutana jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, ambaye amehudhuria mkutano huo. Viongozi hao wanatarajiwa kutoa tamko rasmi la jumuiya mara tu baada ya kumalizika kwa mkutano huo, na wananchi wa mashariki mwa DRC na eneo zima la maziwa makuu wanasubiri kwa hamu kile kitakachoamuliwa. Raymond Nyamwihula, Azam News.